Naibu Rais William Ruto alizindua rasmi manifesto yake ya mrengo wa Kenya Kwanza kwa ujumla katika safari yake ya kuwania urais itimiapo Agosti 9 hapo jana Alhamis. Ruto ameahidi kuchukua hatua za kukwamua taifa hili kutokana na matatizo ya kiuchumi yanayoikumba iwapo atachaguliwa kuwa rais na kuweka wazi mbinu atakazotumia kufanikisha hili. Mtazamaji, nilikuwepo mwenyewe katika eneo la uzinduzi wa manifesto hiyo hapo jana jioni na kisha kukutayarishia muktasari wa yaliyoyasema.
Naam, Naibu wa Rais William Ruto ameweza kuzindua manifesto yake iliyo basi na masuala tata muhimu saba, kubwa zaidi basi likiwa ni vipi ataweza kuboresha maisha ya Mkenya chini ya mpango wake ama mwavuli wake wa bottom up ambao basi umekuwa maarufu tangu alipoanza kampeni zake. Jioni ya leo ikiwa basi ni siku ya Alhamis, tarehe 30 mwezi wa Juni, Naibu Rais ameweza kuzindua manifesto yake ya Kenya Kwanza katika azma yake ya kuweza basi kukuwa rais wa tano wa taifa hili la Kenya na kuweza basi kuchukua nafasi ama hatamu baada ya kutoka ama kustaafu kwa Rais Uhuru Kenyatta. Kikubwa zaidi ambacho naibu rais aliweza kuzungumzia katika uzinduzi wa manifesto yake katika ukumbi wa Kasarani ni kwamba bei ya vyakula ama gharama ya maisha itaweza kurudi chini. Gharama ya maisha itaweza kurudi chini ni jambo ambalo anasema kwamba ataweza kuhakikisha kwamba kabla ya mwaka mmoja wa uongozi wake, ikiwa atatoa urais, ataweza basi kuhakikisha bei ya vyakula. Mfano kwa sasa bei kilo 2 ya unga inauzwa kwa zaidi ya shilingi 200, tofauti na jinsi ilivyokuwa hapo awali ama hapo nyuma. Ikiwa basi ni ishara tosha kwamba gharama ya maisha imekuwa imeenda juu. Pia bei ya petroli ikiwa basi ni imezidi ama imeenda juu zaidi, ikiwa basi ndio sababu moja kuu kwamba ni kwa nini ama ni kwa sababu moja kuu ya vyakula kuweza bei ya vyakula kuweza kupanda na gharama ya maisha basi kuenda kuwa kumzidi Mkenya wa kawaida, na ikilinganishwa kwamba kwa idadi kubwa ya Wakenya ni watu ambao hawajaajiriwa, ni watu ambao wanategemea vibarua, basi gharama ya maisha inakuwa zaidi. Naibu Rais William Ruto ameweza kusema manifesto yake itaweza kuangazia hili swala. Swala lingine basi likiwa ni kuhakikisha kwamba ufisadi unaweza kupigwa teke. Naibu Rais William Ruto ambaye basi ni mgombea wa UDA kwenye manifesto yake anasema kwamba hata rais akiwa basi amehusishwa na ufisadi, rais ataweza kukamatwa na kushtakiwa kwa ufisadi kama baadhi ya mataifa ya kule nje. Na pia anasema kwamba serikali yake itaweza kuhakikisha kwamba haijihusishi na baadhi ya idara za serikali, mfano kama idara ya DCI, idara ya kitengo cha ACC cha kupigana na ufisadi, idara ya mahakama. Anasema kwamba serikali yake itaweza basi kuacha idara hizo kufanya kazi kikatiba kwa kuhakikisha kwamba pesa za kutosha zimetengwa na bunge na pia wizara ya fedha, kwamba idara hizo ziweze kufanya kazi zao bila kushurutishwa, bila kupokea simu kutoka juu kwamba fanyeni hili ama mkamate huyu ama mshtaki huyu. Naibu Rais William Ruto anasema kwamba masuala ya ufisadi serikali yake itaweza kuangazia pakubwa. Amezungumzia pia masuala ya kuboresha maisha ya vijana, maisha ya kina mama wanaoishi na Wakenya wanaoishi na ulemavu, masuala ya kuboresha miundo msingi, sekta ya afya. Anasema kwamba sekta ya afya NHIF ama bima ya kitaifa NHIF itaweza kuboreshwa. Mkenya wa kawaida ataweza kupata matibabu kupitia bima ya kitaifa ya NHIF kwa bei nafuu. Amezungumzia ni kwa nini kuna sababu ya kuboresha kilimo. Unasema kilimo kitasaidia pakubwa mkulima akiweza basi kupata fursa mwafaka ama bei ya pembejeo ikiweza basi kununuliwa katika bei ya chini, Basi mkulima ataweza kuuza bidhaa ama mahindi yake ama mazao yake, ikiwa basi ni nazi, ikiwa ni korosho, ikiwa ni maharage au mahindi au hata ndengu, ataweza basi kuuza kwa gharama, kwa bei ya kuhakikisha kwamba gharama yote ambayo ametumia kuweza kupanda ama kulima na kuvuna anaweza kuirejesha. Yote haya naibu wa rais pia ameweza kuzungumzia jinsi ya kukuza ama kuhakikisha kwamba vitengo vya elimu ama maeneo ya elimu yanaweza basi kupokea fedha. Ametumia mfano wa kisasa kwamba vyuo vikuu humu nchini vinakumbwa na mikopo ambayo basi wameshindwa kustahimili. Anasema kwamba vitengo ambavyo vinajihusisha kutoa pesa kwa wanafunzi au kwa vyuo basi vitaweza kuunganishwa pamoja ili basi kiwe kitu kimoja ama iwe ni idara moja ambayo inaweza basi kutoa pesa kwa vyuo vikuu humu nchini. Haya yote akisema kwamba ni jambo ambalo atalipatia kipaumbele ili basi Mkenya wa kawaida aweze kuhisi kwamba yuko katika taifa hili la Kenya na halii ama hatoi machozi kwa sababu ya hapa na pale na kwa sababu ya gharama ya maisha na pia kwa sababu ya uongozi mbaya. Haya basi ndiyo yalikuwa baadhi ya maneno ama baadhi yaliyokuwa ndani ya manifesto ya naibu wa rais William Ruto, ikiwa basi zimesalia chini ya siku 40 kuweza kufika tarehe 9 mwezi wa Agosti, ambapo basi tume ya IEBC itaweza kusimamia uchaguzi wa mkuu wa taifa hili, naibu wa rais William Ruto, mwenzake naibu wa rais William Ruto ambaye basi anawania kupitia UDA chini ya mrengo wa Kenya Kwanza, pamoja na Raila Odinga ambaye anawania kupitia Azimio One Kenya, George Wajackoyah Profesa ambaye anawania kupitia chama chake cha Roots Party, na mgombea wa Agano, chama cha Agano ambaye basi ni David Waihiga Mwaure ambaye basi pia watakuwa katika debe, wote wanne wakitaka basi kuchukua ama kuchukua nafasi ya ambaye rais ambaye atakuwa anaondoka na Uhuru Kenyatta baada ya kumaliza tamu ama hatamu zake mbili za uongozi. Basi ni jukumu letu ama jukumu lako Mkenya pale popote ulipo, basi kuweza kusoma manifesto ya kila mmoja wao ili basi kuweza kuwa na mwongozo ama kuweza kuwa basi na cha kusema ama cha kuamua ifikapo Agosti 9, uweze basi kuangalia ni nani manifesto yake basi inaonekana kama inaweza kufanya juu chini ili basi kuboresha maisha yako na ya Mkenya wa kawaida popote pale alipo. Mie ni Dickens Luvanda, basi nikiwa katika ukumbi wa Kasarani katika kaunti ya Nairobi, nikiripotia Dira ya Hope TV